Na ilikuwa endelee zaidi, lakini wakati na wageni wamechoka, khasa alhabaib wa fi muqaddimatihim al-Imam al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh جاء من الرحلة الطويلة العريضة العميقة وصل إلى هنا، فرعاية له وما معه وما بقيت من الرحلات، افتتاح هنا والدعاء هنا والتشجيع هنا، فلذلك نقتصر المجلس بما أمكن كيفما أمكن، ونتكلم بالسواحلية قليلا كما تقدم أخونا حارث صالح قال أنت تفهم كل اللغات وما لم تفهم فقد فهمته. هناك لغات الإشارات يفهمها كل أحد مع إشارة وهي تكفي الحليم، والأمر يجري على حكم الكتاب. نتمنى نتكلم بالعربية، ولكن أكثر المستمعين لا يعرفون العربية، والمشكلة إذا دخلوا الجنة كيف يفعلون؟ ولكن إن شاء الله سيعرفون العربية بمجرد دخولهم الجنة، لا يحتاج إلى تعليم. Hapa tuna wakubwa wetu hapa, Bwana DC wa Lamu na OCS wa Lamu, na wao ndugu zetu Waislamu wamependa kushirikiana na sisi alhamdulillah, na kushirikiana na mgeni wetu mkubwa Adayat al-Kabir Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Huyu ndiye anayefanya kazi dunia mzima kulingana na mambo ya dini. Ukifungua katika vipindi maalum vya duniani utamkuta yeye huku huku kule kule. Yeye kazi yake amejitolea kutumikia dini tu. Leo amehudhuria ziara ya mmoja katika mashekhe wakubwa wa Lamu, ambao kwamba ni imam alikubaliwa, ni zahid alikubaliwa, ni mwongozi murabbi alikubaliwa, na mahala pake alikusomesha darasa ni hapa hapo mlokaa nyinyi wawili, ndio mahala likikaa akisomesha akiongoza watu. Leo mmepata bahati, mmekaa nyinyi hapo, mmepata baraka kubwa sana. Al-Habib Muhammad bin Adnan Al-Ahdal radhiallahu anhu ni mtu umri wake wote ameupitisha kuongoza watu. Umri wake wote alisahau dunia, alikuweko duniani kama walionena asufia, kainun bainun, uko hako, aishi na watu, watembea na watu, lakini aishi maa Allah. Wala qad ja'altuka fi fuadi muhaddithi wa abahtu jismi man arada julusi. Na yeye alikuwa namna hiyo hiyo. Mimi nimepata bahati kusoma kwake miaka pale, ndio tukisomesha darasa, na darasa nilikipata faida, na darasa zake za Ramadhani, nilikuwa siati, sio kwa mimi siati, wale bora kuliko mimi walikuwa hawati. Mwana al-Allama al-Habib Ali Badawi alikitoka kisita nyuma kule kisita darasa kila siku Ramadhani, na mwani mzee wetu al-Habib Said bin Abdullah al-Bidhi kia Ramadhani ikoma saa 3 kwa sitaki mazungumzo, ndio kusikiza darasa mimi. Akisikiza darasa, ikiwa darasa usikiza na watu wawili tena kwa kukusudia kama hawa, si tusikize tusisikize, haizidi, haiwashi, haizinyi. Takwamba kikwetu kiamu haiwashi haizinyi, si tukia ni kupata faida tu. Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdal aliye na babake kwanza, Al-Habib Adnan bin Abi Bakar Ahdal, na Ali Al-Ahdal ndo aqdamu man qadima fi ardhi sawahil. Sami'tuhu yaqul awwalu man qadima huna jaddi at-tasi ashar, babu yake ya 19 ndio aliyofika kwanza. Ni tarikhi ndefu sana. Wengi Alibaalu wamefika katika awal al-alf, mwanzo alf, 1001, 1005, 1010, ndio Alibaalu wengi walifika wakati huo.
Kama Ali Jamal Leili alikwenda Siu, kisha Al-Bahrun, Ali Jamal Leili alikwenda Pate, hawatimii miaka 1000. Maanake Jamal Leili mwenyewe akifa wako kule kule. An-Nadhiri Basakuta miaka 1000, mwaka wa 1000, si miaka 1000, mwaka wa 1000. Kuna tofauti mwaka wa 1000 na miaka 1000. Lakini Al-Ahadila walifanya kazi kubwa sana, wakasilimisha watu wengi sana, hasa katika Sharqi Afrika, sehemu za Mumias. Sababu ile chifu wa Mumias kusilimu ni sababu ya Said Omar Al-Ahdal. Sababu ya Uislamu kuenea magharibi ya Kenya sababu ni Al-Ahdal. Kilwa walikuwa ni wafalme hasa walitawali, wakatawali na wakasilimisha watu. Hapa Amu walirakizi zaidi, wakawa mashekhe na waongozi ni wao, na wao wameshikamana na Ali Baalawi tangu awali tarikhi. Walipoondoka Iraq kwenye fitna, wakawa ndio mahala gani kwenda kutangaza dini, wakashikamana watu watatu: Al-Ahdal, Ali Baalawi, Al-Qudaimi. Al-Qudaimi walitosheka kule kule mwanzo wa Yaman, Surdud, kabla ya kufika Al-Hudaida. Al-Ahdal wakaikokota, wakasikia Marawia, wakapapenda. Sio alikupenda kwa ajili gani, kufanana kipini au nini, hata mstaajabu. Wakapenda Al-Mahadila, wakaketi Marawia. Maana yake wanafanana sana kipini. Sio tu kipini walipenda ile kipini kama Marawia, au ni watu wa Marawia walipenda Marawia kama kipini, hawatajibisha wenyewe. Ali Baalwi ndio wakaenda mpaka Hadramaut, Al-Jubail, wakaenda Al-Hijrain, wakaenda Al-Husaysa, mpaka wakasikilia Tarim. Waliposikilia Tarim, basi hapo wakarakiz, wakaanza kuenea duniani. Hawakuketi Tarim. Ali Baalwi walienea dunia mzima, wakashariki Afrika, Afrika Mashariki ikiitwa Swahili, wakafanya kazi kubwa ya kuongoza, wakaenda mpaka Afrika ya Magharibi walikwenda, watu wengi hawajui. Walifika mashariki ya mbali, mashariki ya kati, mashariki ya karibu, Asharq al-Aqsa, Asharq al-Adna wa Asharq al-Awsat. Ali Baalwi walifika na kote wameita basamat munawwara. Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdal, sitakuongelea sana, lakini ndugu yangu Al-Said Abdul Qadir kaniambia mimi sitofurahi kama hukuzungumza, maana nataka nizungumze. Mimi nataka nipumzike kwa yote. Kwanza kwa furaha kumpata Al-Habib Omar, kisha na kwa afya yangu leo nimesumbuka sana, huwa sipendi kuendelea sana. Kisha baada yake napenda kusikia wengine. Mimi nimezungumza mara nyingi sana, hasa hapa hapa miaka 52 nimezungumza hapa, hata kama ni kalimati, lakini nimetabaruku na mahala kama hapa na kumkaribisha Adaiyatul Kabir Al-Habib Omar ibn Muhammad bin Salim bin Hafidh atupe ma tayasara. Ikiwa yahitaji la tarjuma ni kazi yao kina Said Abdul Qadir na Said Abdullah. Ikiwa la yahitaji la tarjuma basi tutamalizia majlis kufasiriwa. Mimi napenda wafasiri hata walete khulasa, kama hataweza wao wamwatie mwingine mufasiri. Kuna Izuddin, kuna Saleh Al-Ahdali, kuna ile ni amri yao. Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdal mtataa tarikhi yake ya mwisho. Ndugu yetu Sharif Hussein Abdurrahman Al-Beidh siku ya Juma baada salati al-Juma alikwenda kumwangalia nyumbani. Kitu alimwambia, salimia sana ami yako, ami yake Sharif Saidi. Akamwambia naye akusalimu sana, hatowahi kuya kukuaga, aenda safari ya hija, na yeye una mipango atakwenda kutengeza safari ya hija. Akaambia karibu atakuya amu, lakini hatoniona, lakini jambo kubwa litamleta amu hapa, lakini mimi naye hatutaonana siku ya Juma tena. Salimia sana, mwambie aniombee Mungu hija. Na huku nyuma Ramadhani walikutana tarehe 28 mwaka ule ule, hapo ni mwezi tu, wakaambia tuwatilie fatiha watakao kufunga mwakani, watakao kufunga maana yeye wawili hawamo. Mzee akanyamaa, Sharif Said huchakufa Akamwambia sichikufa lakini sina amali. Kama tengeza nia yako kwa Mwenyezi Mungu. Na siku ile kabla simwambia atakuya amu, lakini hatutaonana. Jumamosi Sheikh Hussein akaya, si tumtwala pale barazani, akatoa salamu kama hini. Mzee kitu alinena la haula wala quwwata illa billah, hutuaga hoyo. Ndio kitu alikinena la haula wala quwwata illa billah, hutuaga. Usiku Jumamosi ule ule Said Muhammad Adnan alifariki akata dunia. Mzee akashtuka sana, kitu ambacho kwamba sipendi kukinena. Siku ile mimi naliota kuna msiba mkubwa umeingia, alokufa Saidina Ali bin Abi Talib. Kasikitika sana Saidina Ali kufa, kumbe ni Said Muhammad Adnan, Saidina Ali kweli. Maana ndio ndoto niliota siku ile. Tukaondoka hapa tukapumzika, yeye ndio akamswalia, na yeye alikuwa haswalii kabisa kama fulani, alikuwa haswalii kabisa, lakini siku hiyo akasalia. Said Muadham bin Amin Rudeni akanena na Hosha Saidi huwaga naye ndio akasalia. Miezi miwili tatu tu, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, hapa ni 27 kule 28, na mzee naye akaondoka. Hiyo ndio tarikhi ya bwana kubwa. Hufa atakapo, huishi namna atakao, wakata zile tarikhi mzuri. Na sisi tufanyeni kama wao. Tukifanya kama wao, ama tukitaigamba tu babangu fulani, kana abi wala saa, tukachelea wastaghnau bikana abi. Imamu Haddad kwa watu wengine huko babangu alikuwa babako hakuwa, alifanya kazi na hayo yafanya wewe. Babako alikuwa hataki, alikuwa hataki kutangulizwa, hataki kuheshimiwa, alikiheshimu watu ukiwapeka wewe ukezene babangu babangu, ye babako mwenyewe uradhi tendo zako hizo. Tufanyeni kazi, nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu mithla ma faalu lasna wa in ahsabuna karumat yawman ala alahsabi natakilu. Haya nimezungumza na nimetekeleza risala yangu. Inshallah taala kesho baada ya kumaliza dua na kuonana na wanafunzi atakwenda kumzuru Al-Habib Saleh. Baada yake tena ataelekea kama barnamiji Jumatatu saa 4 tuweke amkeni, kama tunavyosema, aloamka aamke, alolala pia aamke. Tumechoka kulala jamani, tumekuwa tupigwa, tuumizwa, si tumelala. Na mwisho kabisa tutafanya dua khasa. Al-Habib Umar yutina ad-dua al-khas liikhwan alladhina taqataluna wa in taifatan min al-mu'minina iqtatalu فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أن فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالقسط. بس الدعاء معلومه يا طائفتان من المؤمنين. بعد المجلس يعطينا الدعاء الخاص إن الله يوقف هذه النار الموقدة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها ويسعون في الأرض والله لا يحب المفسدين. Basi hapa mimi nitakoma, nitamkaribisha Al-Habib Umar. Almajalu lahu والمسجد له. هذا المسجد الذي بناه الحبيب عبد الله بن أحمد آل الشيخ أبو بكر بن سالم لظروف اضطرته أن يبني هذا المسجد، والذي قام عليه Al-Habib Muhammad Adnan Al-Ahdal طول عمره، والآن القائمون بين الأهادلة وآل الشيخ أبو بكر بن سالم، فلذلك لك نسبتان في هذا المسجد، فانتسب بأيهما شئت.